Karibu shabiki wa spoti, zamu ni yako sasa. Na mashindano ya mchezo wa raga mwaka huu ya SportPesa National 7 Circuit yanaelekea Nairobi wiki hii kwa awamu ya tatu, huku Kabeberi ya Sevens ikitarajiwa kufanyika katika uga wa RFUEA Nairobi. Mabingwa watetezi wanabenki KCB wanalenga kutoa ubingwa wa Kabeberia kwa mara ya tano, lakini wanakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa viongozi wa makala ya msururu wa raga ya kitaifa mwaka huu, Kabras Sugar.
Blackbird ya chuo kikuu cha Kenyatta inalenga kuanza kampeni yao ya Kabeberi saba kwa kishindo wikendi hii watakaposhuka dimbani kutoana kijasho na Homeboys ugani RFUEA. Blackbird iko kikundi cha cha pamoja na Homeboys, Menengai Oilers na Kenya Harlequins.
Wacha tuhesabie.
Huku maandalizi yakiingia hatua za mwisho, timu zinaelekeza nguvu katika kuboresha mbinu za mchezo, kujenga mshikamano kati ya wachezaji na kuhakikisha kwamba wachezaji wako tayari kimwili na kiakili kukabiliana na changamoto. Mkufunzi mkuu wa timu ya raga ya KCB, Andrew Amonde, anaeleza kuwa ana imani na timu yake baada ya kufanya mazoezi ya kutosha.
Because it's a lesson for everybody, for us also at the technical bench to understand some of the dynamics that happens in the team that were not able to support us to win Dala. So I think it has given us that platform to just ground ourselves, work hard as a team, understand each other, and to be able to get that mix that we want to go out and be able to defend the other trophy. So I think we are going to see a different team going out in the next tournament in Kabeberi. And we've worked so hard during this week and the break, during the time of the break, and we've come out with the best possible squad that we're able to come out to be able to go and represent us.
Blackbird ya chuo kikuu cha Kenyatta pia ni miongoni mwa timu zinazolenga kufanya vizuri baada ya kupata udhamini wa milioni 1 na wana kibarua kigumu, huku kila timu ikimezea mate taji ya Kabeberi saba katika mashindano yanayotarajiwa.